Mfuatiliaji wa Mussa Mastori, karibu tena katika sumulizi ya kusisimua. Mwandaji wako ni Mussa Emmanuel. Hapo zamani za kale, kulikuwa na kijana mmoja aitwaye Mussa mwenye umri wa miaka 22. Alijulikana kwa ujasiri wake, lakini pia kwa tabia yake ya kufuatilia mambo ambayo watu wengine waliogopa hata kuyataja. Aliishi pembezoni mwa msitu mkubwa uliosimuliwa kuwa na siri za kutisha. Msitu ambao hata wazee walikataza watu wasiukaribie jioni. Lakini Mussa hakusikia. Siku moja, jua lilipokuwa linaanza kuzama, aliingia msituni kutafuta kuni. Kadiri alivyozidi kuingia ndani, ndivyo ukimya ulivyokuwa mzito zaidi. Hakukuwa na sauti ya ndege wala upepo. Ghafla, kicheko chembamba kilisikika nyuma yake. Aligeuka haraka. Hakukuwa na mtu. Kisha sauti nyingine, kama vilio vilivyovunjika, zikaanza kusikika kila upande. Moyo wake ulianza kupiga kwa nguvu, lakini miguu yake ilianza kusonga yenyewe, kana kwamba anavutwa na nguvu isiyoonekana. Akaanza kufuata sauti hizo. Baada ya muda mrefu usioeleweka, ghafla alijikuta mbele ya kijiji kisicho cha kawaida. Nyumba zilikuwa zimejengwa kwa miti iliyokauka na mifupa iliyofungwa kwa kamba. Moto hafifu ulikuwa ukiwaka, lakini haukutoa joto. Anga lilikuwa jeusi, japokuwa haukuwa usiku kamili. Hicho kilikuwa kijiji cha mizimu na wachawi. Alipojaribu kurudi, aligundua njia aliyotumia haipo tena. Kisha sauti nzito ya kutisha kuliko zote ilisikika nyuma yake. Karibu, Mussa. Alishtuka. Wamenijuaje jina langu? Polepole aligeuka. Mbele yake kulikuwa na wachawi, wazee wenye ngozi iliyokauka kama magome ya miti, macho yao yakitoa mwanga mwekundu gizani. Mmoja wao alikuwa akitabasamu, meno yake marefu na meusi yakionekana wazi. Walimzunguka. Hakukuwa na pa kukimbilia. Usiku huo ulikuwa mwanzo wa mateso yake. Kila siku Mussa aliteswa. Alilazimishwa kukusanya mizizi yenye damu, kubeba mifupa ya wafu na kusikia sauti za mizimu zikimnongoneza usiku kucha. Wakati mwingine aliamka na kukuta amesimama nje ya kijiji bila kukumbuka alifikaje hapo. Alianza kupoteza akili. Sauti zilimwambia, utakufa hapa, roho yako itakuwa yetu. Siku moja aliona kivuli chake hakimfuati tena. Ndipo alijua muda wake ulikuwa unaisha. Siku moja akiwa msituni akitetemeka kwa njaa na hofu, alikutana na mzee mmoja aliyekuwa amejificha ndani ya shimo la mti. Mzee huyo alikuwa na macho yaliyokufa, lakini bado anaona. Alimnong'oneza, wanataka roho yako, lakini bado hujachelewa. Mussa kwa sauti ya kukatika akauliza, nitatokaje hapa? Mzee akasema, katikati ya kijiji kuna mti uliokufa. Juu yake kuna hirizi. Hiyo ndiyo roho ya kijiji hiki. Ukivunja, utaachiliwa. Kisha akaongeza kwa sauti ya kutisha, lakini ukishindwa, utabaki hapa milele. Usiku wa manane ulipofika, anga lilikuwa jeusi kuliko kawaida. Hakukuwa na hata nyota moja. Mussa alitembea taratibu. Kila hatua alisikia minong'ono. Usiende, tutakuona. Alipofika kwenye ule mti mkubwa, alihisi baridi kali kupenya hadi kwenye mifupa yake. Hirizi ile ilikuwa iking'aa kwa mwanga wa ajabu, kama inampigia kelele. Ghafla wachawi wote wakatokea. Usiguse hiyo! Walipiga kelele kwa pamoja. Lakini Mussa, akiwa na ujasiri wa mwisho uliobaki, aliruka. Akaivunja. Dunia ililipuka kwa kelele. Upepo mkali ulivuma kama dhoruba ya roho. Wachawi walipiga mayowe ya kutisha, miili yao ikianza kuyeyuka kama moshi. Ardhi ilipasuka na sauti za maelfu ya mizimu zililia kwa hasira. Mussa alikimbia, lakini kitu kilimshika mguu.
Aligeuka. Mkono wa mfupa ulikuwa umemkamata. Kwa nguvu zake zote alijikomboa na kukimbia bila kuangalia nyuma. Alikimbia hadi alfajiri ilipochomoza. Alipoangalia nyuma, hakukuwa na kijiji. Hakukuwa na msitu ule wa ajabu. Ilikuwa kana kwamba yote yalikuwa ndoto mbaya. Mussa alirudi nyumbani, lakini hakuwa yule yule. Usiku mwingine aliamka ghafla. Alisikia kicheko kile kile. Alipotazama chini, kivuli chake hakikuwepo. Na hadi leo inasemekana Mussa bado anatembea, lakini si peke yake tena, kwa sababu kuna kitu kilitoka naye. Usikose sehemu ya pili.